Mtazamaji, natumai umekuwa na mchana mwema. Karibu sana kwenye taarifa za jukwaa la KTN. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano, wafahamu kawaida huwa tunajielimisha kuhusu masuala ya afya. Unajua siku ya Jumapili, wiki mwishoni mwa juma, ulimwengu ulikuwa ukiadhimisha siku ya kuhamasisha umma kuhusu maradhi ya fistula. Je, umewahi kuyasikia maradhi haya? Yanaathiri kina nani? Dalili zake ni gani? Mtu anaweza kujikinga vipi? Leo tunataka tuelimishwe zaidi na mgeni wetu kuhusu maradhi haya ya fistula ambayo yanawaathiri wengi humo nchini, wanawake wengi humo nchini. Je, maradhi haya husababishwa na nini? Tuko naye Daktari Charles Okumu ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi, yuko studioni kutuelimisha. Endapo una swali lolote, tuelekezee kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Wewe binafsi umewahi kutangamana na mtu aliye na maradhi ya fistula? Ilikuwaje? Ni nani? Hali yake iko vipi? Tuelekezee hisia hizo zote, tutakuwa tukizijadili muda usio kwa mrefu. Karibu sana. Jina langu ni Zubeida Koome. Kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia taarifa kuu za siku. Mshukiwa mkuu katika mauaji ya aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa mawasiliano katika tume ya ardhi marehemu Jennifer Wambua hataitikia wala kukana mashtaka dhidi yake hadi afanyiwe uchunguzi mwingine wa kubaini hali yake ya akili. Haya ni kulingana na wakili wa mshukiwa huyo Doreen Mwau ambaye ameeleza mahakama ya Machakos kwamba mteja wake Peter Mwangi Njenga maarufu Sankale hayuko kwenye hali nzuri ya kiakili kwa mujibu wa ripoti ya uchunguzi uliofanywa na Daktari Ruth Korir. Mshukiwa atafanyiwa uchunguzi mwingine baada ya majuma matatu. Jaji David Kemei ameamuru kuwa mshukiwa aendelee kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga hadi tarehe 22 mwezi Juni, ambapo kesi hiyo itatajwa tena katika mahakama ya kaunti ya Kajiado.
Currently is not fit to plead and recommends medication, which she has listed in the report. And further recommendation, the accused to be reviewed in 3 weeks' time.
I have noted the sentiments of counsel together with the mental assessment report dated 25th of May 2021. I direct that the matter be mentioned on 22nd of June 2021 before the Deputy Registrar Kajiado for the purpose of allocating suitable dates before the presiding judge once the second medical assessment is filed.
Baadhi ya magavana wa kaunti za eneo la Mlima Kenya wamesisitiza kwamba wataendelea kudumisha umoja, wakisema ni sharti watetee nafasi ya jamii ya Gikuyu katika uchaguzi mkuu ujao. Semi zao zinajiri huku mgogoro ukiendelea baina ya viongozi wa eneo hilo kufuatia kutawazwa kwa spika wa bunge la taifa Justin Muturi kama msemaji wa jamii hiyo wikendi iliyopita.
Mount Kenya region carries a huge vote basket. We have said we are here to start a journey of bringing our region together. Those numbers cannot be taken for granted. They must count for something. And that is why we've said we've started a journey to include all the other leaders. And when the time comes to make a statement on where we are going as Mount Kenya region, a unity of purpose, we will make that clear.
Politics and numbers go together. And if we hold the biggest basket, then our numbers must matter. And I think it's up to us as leaders to consolidate our numbers and align the agenda and interests of our region.
Na tukiona inafaa kusukuma mmoja wetu, bila shaka usishangae ukisikia kuna mmoja ndani yetu amesimama. Kwa hivyo hiyo maneno ndio tumeanza safari sahihi.
I'm not retracting on what I said. No. So on what I said in Murang'a, I still stand by that because I'm a cultural person, but it was not a subject of discussion today. What is about to bring us together is much more than what can disintegrate us. So as leaders, we just called each other over phone. It is not a very formal meeting. Many more would have come. This is not a select group, but we are just starting a journey. And this is a journey of making sure that Mount Kenya is one solid unit.
Siasa zikionekana tena kuanza kushika kasi, chama cha ANC kimeanza mchakato wa kile kinachosema kuwa ni njia ya kuwafungia nje wapinzani wao katika ngome ya Magharibi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho katika kaunti ya Kakamega na mbunge wa Lurambi Titus Khamala, wanachama wa ANC wamekongamana Kakamega kupanga njia ya kuhakikisha kuwa Musalia Mudavadi ataongoza kwa kura za urais eneo la Magharibi na kupanga njama za kuhakikisha kuwa wapinzani wenza katika kinyang'anyiro cha urais hawatazoa lolote. Wanachama hao wamepanga njia za kuhakikisha wameongeza idadi ya usajili wa wafuasi wa ANC kabla ya uchaguzi ujao wa urais.
Have a journey and a mission, and that mission is unstoppable. Our mission is to make sure that Musalia Mudavadi is a presidential candidate. The result, the outcome, where we are going, whether we win, we don't win, is an issue as of now. The issue is we are producing a candidate in 2022. We have launched an ambitious program and we've come together so that we can plan. We can plan on how we can put our house in order, especially the bedroom of Musalia Mudavadi, which is Kakamega County. We want the sub-branches to be effective and to embark on an ambitious membership recruitment drive.
ANC iko imara, ANC iko na nguvu na ANC inaenda State House. Ningependa tu kusema ya kwamba chama cha ANC vile tukiongea wakati huu katika registration ya members, we are leading in the Republic of Kenya.
Zaidi ya mafundi wa magari 70 wanaofanyia kazi mkabala na soko la Umoja hapa Nairobi huenda wakakosa ajira ikiwa pendekezo la mamlaka ya kustawisha jiji la Nairobi NMS la kutaka ujenzi wa hospitali kuanza kutekelezwa mara moja katika eneo hilo. Mafundi hao wanalalamika wakisema kuwa kuna hospitali kadhaa katika eneo hilo na serikali ingefikiria kuhusu ukosefu wa kazi miongoni mwa vijana kuliko kujenga hospitali hiyo. Wanasema sekta ya jua kali imekuwa ikiwafaa pakubwa na kubomoa eneo hilo la kazi kutawafanya wawe maskini.
Zi, wewe hebu angalia hii place imepatia watu wangapi employment? Hiyo garage peke yake. Eh? Imegewa sasa wanaenda wapi? Sawa? Kuna watu wanategemea grao, hasa wanaenda wapi? Sawa? Hizi blocks watatengeneza hapa za hizo za medicine na nini? We trust me, hata hizo dawa ni mchezo tu hapa tu itachezwa, hakuna kitu ingine watadu. Haya, 4 Donji Mitagu nimchague, nimemuona jana na amenona, amekula. Sasa ino mnakuja kutufanyia kazi, hatutaki saa hii. Atueleze tu ni kwa nini hatujakataa kutoka hiyo miaka yote. Hata si hivyo, notice karatasi ni bure government, kwani wapei karatasi? Kutupia notice ingewauma.
Greater Umoja Residents Association ilienda kotini about 20 years ago, na tukasimamisha hizi viwanja zote ambazo zilikuwa zimeachwa for public facility, na tukaambia wala watu mabwenyenye walikuwa wanataka kuiba hizi maplot. Hii ground for the first time, hata kuna mtu mwenyewe alienda akaweka title, hata kuna grader ilikuja hapa wenyewe tukaitoa, na hii kiwanja ime remain for over 15 good years.
Mtazamaji, utakuwa ukipokea taarifa zaidi katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Sasa hivi tuingie katika mjadala kwenye sehemu yetu ya swala nyeti. Leo tunaangazia maradhi ya fistula. Wewe binafsi umewahi kuyasikia, umewahi kutangamana na mtu aliye na